Mtazamaji, kwa muda sasa wabunge na maseneta wamesikika wakitoa matamshi ya kukejeli maagizo ya mahakama na hata ushauri wa mwanasheria mkuu serikalini. Visa hivi vya hivi karibuni ama kisa cha hivi karibuni zaidi ni hafla ya kuwahoji mawaziri mbele ya kikao cha bunge na vilevile maagizo ya mahakama kuhusu kutimuliwa kwa gavana wa Makueni Kivutha Kibwana. Sasa wajuzi wa sheria wanasema mienendo hiyo inafaa kukoma kwa kuwa ni mfano usiofaa kwa Wakenya.
This committee should suspend, please not terminate, should suspend the inquiry of Makueni until such time as the Senate has concluded the other legal process of impeachment.
Ni matamshi yanayoweka wazi mvutano ulioko kati ya taasisi muhimu za serikali zinazostahili kushirikiana kwa mujibu wa sheria zilizowekwa. Mahakama ikisimamisha vikao vya seneti kujadili hatma ya gavana wa Makueni Kivutha Kibwana, huku seneti ikisisitiza kuwa agizo la mahakama haliwatishi.
Ni kama trend sasa ambapo bunge inakosa kuheshimu yale majukumu ambaye katiba imepatia mahakama.
Wao kujipiga kifua kusema kwamba hawatatambua uamuzi wa mahakama ni labda ni tu kutaka kuonyesha kwamba wao wako na nguvu ama wako na mamlaka kuliko mahakama.
Lakini hata upande mmoja wa serikali ukijaribu kuonyesha ubabe wake, CIC inasema utafika wakati itabidi mwenye nguvu apishwe.
Kidogo inakuwa ni kama ni kazi ya bure, sababu bado mahakama itaweza kusema mlikosa kutii maagizo, kwa hivyo hayo mambo yote mmefanya ni kinyume cha sheria.
Ni kama unaambia mwananchi kwamba mahakama ikitoa uamuzi fulani, na kama unafikiri huo uamuzi hauambatani na katiba kwa mfano, si lazima utii huo uamuzi.
Mbali na hayo, hatua ya bunge la taifa kuwahimiza mawaziri kufika mbele yao kujibu maswali badala ya kamati za bunge ni jambo ambalo limeilazimisha CIC kugeukia mahakama ili kuhakikisha katiba haikiukwi.
Kufikia sasa tumeweza kuengage mawakili ambaye watapeleka hilo jambo kwa mahakama. Alafu tutangoja isikizwe na mahakama na mahakama itoe maagizo.
Hatimaye, lalama za msingi zinazojitokeza kutoka kwa mabunge yote mawili kwa mtazamo wa CIC na LSK ni kuwa iwapo viongozi wanaostahili kuwa mstari wa mbele kutoa mfano wa kutii sheria hawafanyi hivyo, mwananchi atafuata lipi? Mashirima Kapombe, KTN Leo.